Imekuja katika eneo la msitu wa Kazimzumbwi ulioko wilayani Kisarawe kwa lengo kubwa ni kuangalia jinsi gani kama nchi yetu tunafahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi yamekuwa ni makubwa sana, na hii imeashiria wazi hata tulipo katika mkutano uliofanyika siku chache zilizopita kule Glasgow, Scotland. Changamoto kubwa ni hali ya joto linaongezeka sana duniani, na kubwa zaidi ni kwamba uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa sana. Lakini tushukuru sana kwa Tanzania, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake yote. Tukumbuke kwamba alipokuwa katika mikutano mbalimbali, hususan mkutano aliofanya Dodoma akiwahutubia kina mama, mkutano aliofanyia Mwanza na mikutano mbalimbali, ajenda kubwa Mheshimiwa Rais ni kwamba Watanzania tunapaswa kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Hapa leo nimefarijika sana, hasa TFS. Nimekuja kuangalia jinsi gani utunzaji wa mazingira katika msitu huu wa Kazimzumbwi. Naona kazi kubwa inayofanyika hapa ni kazi muhimu sana, na hili nimshukuru sana mtendaji mkuu wa TFS Commissioner Professor Dos Santos Silayo na timu yake. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri. Binafsi hapa mimi nimefarijika sana. Maeneo yote tunakopita tumeona kwamba kupitia msitu huu, kupitia uhifadhi huu wa mazingira, leo hii imeonekana kwamba jinsi gani watalii wameongezeka kutoka idadi ya watalii wachache sana mpaka wastani wa watalii 10,000. Si jambo dogo katika eneo kama hili. Hili linatuhimiza kwamba Watanzania katika maeneo yote ya hifadhi na katika maeneo mengine yote tunapaswa kila sababu kuhakikisha tunahifadhi na kutunza mazingira yetu. Huu ni mfano mmojawapo. Lakini nitoe maelekezo katika maeneo mbalimbali ya uhifadhi. Sasa tuendeleze kutunza mazingira na hususan wananchi wanaokaa majirani na maeneo hayo. Kwa mfano, katika kipindi cha nyuma tuliona kwamba moto ukiwaka katika safu za milima ya Udzungwa, maana yake ni nini? Athari ya kimazingira inakuwa kubwa. Tuwaombe wananchi kwamba waache kuchoma miti ovyo, kuchoma misitu, kwa sababu hii ndiyo inasaidia sana kuratibu swala zima la mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana TFS kwa kazi kubwa mnayofanya. Nishukuru sana viongozi wa wilaya ya Kisarawe kwa kazi kubwa mnayofanya kushirikiana na TFS, lakini na wakazi wote wanaozunguka msitu huu wa Kazimzumbwi. Lakini niwashukuru sana NEMC kwa kazi kubwa inayoendelea ya kusimamia sheria ya mazingira katika maeneo yetu. Niwaombe Watanzania wote kwamba sasa tuwekeze katika swala la utunzaji wa mazingira. Tukiangalia hali ya sasa, kiwango cha joto hata hapa nchini kwetu kimebadilika sana, joto limeongezeka sana, ambayo ikihatarisha maisha ya watu. Lakini maelekezo ya serikali kwamba kila halmashauri inapaswa kupanda miti 1,500,000. Imani yangu wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote watasimamia katika mikoa yao, watasimamia katika halmashauri zao ajenda ya upandaji wa miti katika kila halmashauri. Hilo manake liende sambamba na vile swala zima la kusimamia vitalu vya miti katika halmashauri. Tunaomba maeneo yote ya misitu sasa yahifadhiwe vizuri. Tumejisifu kule duniani kwamba sisi Tanzania tumehifadhi takriban hekta ekari milioni 48.1, lakini eneo letu la hifadhi zaidi la asilimia 32 ya nchi yetu imehifadhiwa, lakini kila mwaka tunapanda miti milioni 276. Ni ajenda ambayo duniani tunasifika katika hilo. Niwaombe wa Tanzania tuendelee na ajenda hii yetu yote, kwa sababu lazima tulinde mazingira yetu.
Hifadhi hii inatoa huduma ya utalii ikolojia kwa sasa, zikiwemo matembezi ya miguu, kupanda mlima, kwenda kwenye ile view tower, kuendesha mitumbwi kwenye hilo bwawa hapo. Kuna michezo ya kuvua samaki ambayo huwa inafanyika mara nyingi. Kuna shughuli ya kuabudu na kutahajudi. Kuna miti dawa ambayo inachimbwa humu ndani ya hifadhi. Kuna kulala kwenye zile campsite na kushuhudia viumbe hai adimu na vya kipekee akiwemo panzi ambaye anawakilisha bendera ya taifa. Kutokana na jitihada za uboreshwaji wa miundombinu ya kitalii na uhamasishaji, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watalii, hususani watalii wa ndani. Tunashukuru sana uongozi wa wilaya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Jokate kwa sababu alifanya kazi kubwa sana ya kuutambulisha huu msitu na hamasa kubwa aliifanya, na sasa hivi tunaona jitihada zake.
Nitoe shukrani nyingi sana kwa Dr. Jafo kwanza kwa kuchukua nafasi hii kuja huku Kisarawe, kuja kutembelea huu msitu wa Pugu na vile vile kuweka zoezi la upandaji miti ili Watanzania wote waweze kujua faida ya mazingira jinsi ilivyo. Ukija mahali hapa kwanza ukipaona ni mahali ambapo hutaki hata uondoke, kwa sababu hewa ni safi, mazingira ni safi, lakini vile vile ukiangalia unaona kabisa kwamba ekolojia ni kama vile jinsi Mungu alivyoiumba toka dunia ilivyotoka. Sasa tunachotaka tu ni kwamba Watanzania, hebu tuweze kuhakikisha maeneo yetu yarudi katika ile hali iliyokuwepo pale awali.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila.